Kuwepo na matukio mbalimbali ambayo yanaonekana kufanyika ndani na nje ya hospitali yenye sura mbalimbali kama vile hujuma na kuipaka matope au kuichafua sifa nzuri ya hospitali yetu ya Rufaa ya Bugando. Swala la kwanza ambalo ningependa nilizungumzie ni swala la hujuma kama nilivyoeleza mwanzoni katika hospitali. Kumekuwepo na taarifa au tuhuma za muda mrefu ambazo zimekuwa zikihusisha baadhi ya watumishi wachache wa hospitali yetu wasiokuwa wazalendo, ambao kwa kushirikiana na watu au mawakala wao huwa wanawalaghai wagonjwa wanaokuja kupata matibabu hapa hospitalini na kuhamishia katika vituo vingine vya binafsi, yani private hospitals na dispensaries, ambavyo kiuwezo wa kutoa huduma za tiba huko chini ukilinganishwa na uwezo wa hospitali ya Bugando. Kama mnavyofahamu, hii ndio hospitali kubwa kabisa katika kanda yetu ya Ziwa na Magharibi katika level za utoaji wa huduma za afya, pamoja na kuwalaghai wagonjwa kuwa watachelewa kuhudumiwa hasa kwa huduma za vipimo na upasuaji, na kuahidi kuwa zote hizo huduma zinazomhusu mgonjwa zitapatikana ndani ya siku moja wakienda kwenye zile hospitali za private, na hivyo kuwahamisha wagonjwa watoke hapa na kuwashawishi waende kwenye hizo hospitali au vituo vya binafsi. Sasa wananchi tunawatahadharisha kujiepusha na hawa wafanyakazi wachache wasiokuwa waaminifu na wale vishoka, ukizingatia tukio la hivi karibuni ambapo mgonjwa alidanganywa na kushawishiwa, ambaye alikuwa anatibiwa hapa siku zote, alikuwa akihitaji operation na kupelekwa kwenye kituo cha binafsi cha afya ambapo huduma zikwenda vizuri na yule mgonjwa alifariki kule kule. Lakini wakati huo ndugu walikuwa wakiaminishwa ambao hakusafiri na huyo mgonjwa kwamba mgonjwa yuko ndani ya hospitali, kwamba kafanyiwa operation ndani ya Bugando na kafarikia hapa. Ndugu wakaja kugundua kwamba kumbe hakufanyiwa operation ndani ya hospitali, bali ni nje ya hospitali katika kituo cha binafsi na kufarikia kule kule na sio hapa hospitalini kwetu Bugando. Swala hili linashughulikiwa na taasisi yetu na vyombo vingine vya kisheria na kitaaluma.
Kufanya kazi za serikali unapaswa kuwa katika eneo lako la kazi na kufanya taratibu zinazopaswa kufanya. Lakini labda kwa sababu ya ukubwa wa taasisi yetu, kuna baadhi ya watumishi au vishoka kama alivyosema mkurugenzi mkuu ambao wanatumia mwanya kwa sababu ya ukubwa wa taasisi yetu kuweza kuchukua nafasi hiyo na kushawishi baadhi ya wagonjwa kuweza kwenda kwenye taasisi zingine. Ndio maana katika kuliona hilo na katika njia moja ya kuweza kuboresha, tumeweka namba za viongozi katika maeneo mbalimbali na kuboresha makusanyo yetu kwa kutumia mfumo wa electronic ili kuweza kutolipa mikononi mwa watu au kutolipa kwa watu binafsi.
Tutaanza kutoa huduma za tiba ya saratani kwa maana ya mionzi. Hii tiba imekuwa ikitolewa na taasisi ya Ocean Road peke yake kwa nchi nzima. Tumenunua vifaa vya kutoa hii huduma kwa kushirikiana na serikali na shirika la International Atomic Energy na viko bandarini. Kwa hiyo tunategemea mwezi ujao wa tatu tutaanza polepole kutoa hizo huduma, na mwezi wa nne rasmi tutafungua hizo huduma, na itakuwa kwa ajili ya tiba za kansa karibu za aina zote ambazo zinatibiwa Ocean Road.